Jikune mama, kuna tabia mbaya.
Mm?
Nitatoa zote haki.
Daktari unasema aje?
Sasa yeye ndiye alichagua hii njia
Nitatoa zote.
Eh.
na mimi sina neno, si kumchagulia, alichagua jikune ndiye
Mm.
Hakuna msamaha.
atoe.
Mm?
Jikune.
Mm.
Daktari, kazi nzuri sana.
Rudisha tu kila kitu bana. Wewe umetutumia sana pia wewe.
Alichagua jikune ndiye atoe hizo hela. Sasa mimi sina neno.
Mm.
Nakwambia leo utajua utajikuna mpaka utoke ngozi mama. Nyinyi ndio wazazi mnaharibia watoto wenu maisha. Hebu shika. Eka, fungua ya simu haraka.
Pole ni mama, ampeleke polepole ni mama, atume pesa.
Eh? Eh. So, ampeleka pole pole.
Ampeleke polepole. Ampeleke polepole.
Wacha weka nini hawa.
Eh. Haya, kuja kuja hapa.
Akawashie na huko. Utaasha sasa
Sally, Sally.
Haya, kuja. Mpaka amesweat.
unajua sali sali.
Paka nimesweat.
Director mo. Haya.
Ui, nimesweat.
Unlock sim.
Fungua simu.
Unlock. Unlock.
Fungua simu. Fungua simu.
Unlock sim. Unlock sim. Unlock sim.
Fungua leta.
Hmm?
Wamama kama nyinyi mko na tabia mbaya sana.
Enda kwa account, enda kwa nini? Kwa account nini yako?
Eka, niweke akaunti ya kampuni.
Mm.
Shinda hapa ukitupotezea wakati unatuharibia maisha.
Patia msichana aweka account yake.
Fungua leta.
Mm.
What kind of a mother are you?
Weka account.
Kitambo ungefanya hivi tungefika hapa mama.
Yeah, so unajua daktari sisi tumemweleza amekataa. So wacha Sally akwambie ile punishment nataka mama yake. Sasa unajua sisi tumempeleza hataki kusikia.
Yes, sasa unajua
Mm.
watu wameumba na roho tofauti tofauti.
Mm.
Na kuna watu ambao nimefanya kazi na mtu ikifika hapa anakubali na tunamaliza kesi.
Mm. Mm.
Nimeshughulikia watu wengi sana ambao wanafika mahali roho inakuwa nyepesi, anakubali na mambo inaendelea, lakini sasa ukipata kama hawa angalau ni mmoja mmoja, sasa inabidi ifike hapo mahali pa punishment.
Mm. Mm.
Na mimi upande wangu mimi sifurahi nikipunish mtu.
Mm. Mm.
Lakini sasa ikibidi utafanya nini mtoto yangu?
Mm. Inabidi sasa, unajua hakuna otherwise.
Lazima sasa ufanye hivyo kwa sababu ukimhurumia sana ataendelea kuumiza wengine. Ndio. Na unaona wakati anafanya aumizi mtu mmoja, ameumiza watu wengi.
Mm. Mm.
Kuna mzee hapa, kuna mama.
Mm. Mm. Kuna wengine pia.
Unaona vile mambo inaenda, watu ni wengi.
Mm.
Yes.
Sawa. So mtaongea na Sally. Sally mwambie sasa venye unataka.
Daktari, mi ningependa una vile unafanyanga watu, nimekuwa nikiona unafanyia watu wanajikuna kuna.
Yes.
Hivyo exactly ndivyo nataka ufanyie
Yes.
Exactly.
mamangu.
Na uko na mdomo unasema hivyo, naona unapanua hiyo mdomo yako unasema nijikune.
Unaona hivyo daktari vile watu wanajikuna kuna vile unafanyanga hivyo.
Unapanua mdomo yako unasema nijikune.
Mam, si tumejaribu kukuongelesha usikii mam.
Wewe ungekuwa hapa karibu na mimi wewe naweza kukufyatua kofi moja.
Mara ngapi tumekuambia hutaki kusikia?
Mm.
Nijikune mimi?
Mm.
Is the only way mam, ndo useme ukweli.
Wacha nione nikijikuna. Na nikikosa kujikuna utaona wewe.
Mm.
Haya.
Mzee una suggest ajikune?
Nisipojikuna.
Eh?
Ajikune tu.
Nachukua.
Eh?
Ajikune tu.
Nisipojikuna.
Sasa ndio tujue.
Eh.
Wacha tuone.
Sawa.
Sasa mara ya mwisho tafadhali, kwa sababu pia mimi napeanga mtu nafasi kidogo.
Mm.
Ndio, mara ya mwisho kama uko tayari, kwa sababu pesa uko nayo hapa ni simu tu, na pesa tufanye transaction hiyo kesi ishe, tuingie mambo ingine.
Mm. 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 Mm.
Na uzuri ya kwamba mimi ukifuatanga mambo yangu vile nakuelezea mambo inaendanga haraka haraka na hata nafungua njia sawa sawa. Lakini sasa tukifanya by force, hapo sasa ndio mambo inaharibika.
Amekupea chance ya mwisho.
Mi sina.
Eh?
Tutoe pesa mam.
Situmi.
Mm.
Situmi.
Mm.
Utumi?
Situmi.
Documents utoe, usemi kwenye ziko.
Sinataka kuna document napeana.
Mm. Mm.
Lakini document uko unajua mahali ziko na unajua mahali
Mm.
Na sitoi.
umepeana.
Mam, uko sure una hizo documents?
Sina.
Mm.
Ako nazo.
Mm?
Sina. Na sitoi.
Ako nazo.
Oh, kwa hivyo uko nazo? Kwa hivyo uko nazo?
Sitoi.
Daktari aka hapa.
Sitoi.
Ema alisema ako nazo.
Daktari aka hapa. Ni mzuri
So
Sitoi. Daktari nani?
daktari.
Nani? Atanifanya?
Msichana hapa ameleta daktari.
Atadu? Atadu?
Daktari, hebu huyu mama aanze kujikuna.
Na daktari nimesikia sifa zake.
Hakuna kitu anaweza nifanya mimi.
Mm. Mm.
Wacha huyo msichana wangu anasema hata nani kikosa kujikuna.
Mm.
Daktari, vile unafanyanga watu, fanya huyu mama aanze
Msichana amesifu daktari,
Taona.
kujikuna saa hii.
anasema daktari anatibu.
Kabisa.
Na hata
Atibu
Mimi
juzi
tuone, wacha tuone na mimi.
nimeona mambo anafanya, nimeona mambo anafanya.
Wacha tuone na mimi.
Haina shida, wacha unajua
Mm.
Oh, kwa hivyo utoi documents mam.
Nataka
tunapoteza muda.
Mm.
wacha tuone na mimi.
Mm.
Sawa.
Mtoto yangu
Hakuna kitu atanifanya.
Yes.
Hakuna.
umesema mama ajikune.
Ajikune.
Mimi nimemaliza yangu, nimejaribu kupeana ushauri imeshindikana.
Mm. Mm.
Sasa unataka nifanye nini mtoto yangu?
Mm. Hakuna kitu kingine daktari. Naona umejaribu.
Hakuna kitu. So Sally,
Yeah, daktari.
kazi kwako. Asante.
Sawa daktari. Mama, ulisema vitu urudishi, si ndio?
Sirudishi.
Kwa nini unawakatalia vitu na si zako mam?
Sina vitu, sina vitu, sina.
Si ulete tu hizo documents. Toa documents mam, na utoe pesa. Pesa ziko wapi na documents? Hehe.
Sasa umeona unajikuna sasa.
Haya.
Si ungerudisha hizo vitu mapema?
Ndio hiyo, jikune, jikune
ungekuwa umesharudisha
Mm?
kabisa.
haungejikuna hivi.
Mm. Mm?
Ulikuwa unadharau daktari?
Mm.
Jikune. Solo, acha huyo ajikune kabisa. Jikune kabisa mpaka utoe kwenye vitu ziko.
Utaleta kila kitu.
Acha Jikune kabisa.
Eh?
Haki nitatoa.
Eh?
Ashinde akihangaisha hapa
Nitatoa.
Utatoa?
watu.
Nitatoa.
Mm. Uko sure?
Nitatoa.
Mm.
Jikune, jikune kabisa.
Nisamehe.
Yeah?
Hakuna kusamehewa,
Oi,
Rudisha tu pesa za
jikune kwanza.
mtoto wangu.
wenyewe, rudisha tu pesa na hiyo story iishe.
Nani anaambia huyu mtoto wako?
Mm.
Msichana wangu.
Mm.
Usiniite msichana wako mam. Jikune kabisa, jikune.
Mm. Mm.
Ndio hiyo kazi ya daktari, jikune kabisa. Daktari, hey.
Yes.
Unisamehe.
Mm.
Nafurahia kazi yako daktari.
Unisamehe.
Mm.
Mtoto wangu.
Mm.
Oi, naumwa, naumwa.
Mm.
Urudisha pesa, urudisha
Mm.
Si unaona vile anajikuna kuna
pesa,
Siafu,
daktari?
ungekubali hiyo wakati.
naumwa.
Acha ajikune kabisa.
Mm. Mm. Utarudisha pesa iko kwa
Rudisha pesa.
Mama
account?
Nitarudisha.
amenihangaisha, amenihangaisha.
Pesa iko kwa account ama?
Siko kwa kaunti.
Mm.
Jikune, jikune kabisa.
Na turudishe basi.
Mm?
Nitatoa.
Mm?
Rudisha basi pesa za nini, pesa zenyewe.
Si alikuwa amekataa kurudisha, acha ajikune kune kwanza.
Basi asisimamishe hii nini kujiku.
Hakuna kusimamisha, jikune kabisa, tabia mbaya mam.
Simamisha.
Mm.
Jikune.
Unataka usimamishe eh?
Jikune mpaka ujitoe ngozi.
Rudisha pesa za wenyewe hivyo tu.
Asimamishe.
Mm.
Kuna tabia mbaya.
Najikuna.
Mm?
Jikune.
Najikuna vibaya.
Jikune kabisa mpaka utoke ngozi. Daktari, hii kazi yako ni mzuri sana.
Mm.
Wacha huyu mama ajikune kabisa.
Sasa ndo watu kama hawa, hii ndio njia ambao walichagua.
Mm. Mm. Mm.
Lazima waone jambo
Mm.
Jikune.
ndio sasa waamini chenye wanataka kufanya.
Mm.
Sasa
Mm. Mm.
wacha ashuhudie.
Jikune kwanza before utoe.
Mm.
Acha ajikune kune kwanza. Daktari anafanya kazi nzuri sana.
Sasa utaleta pesa
Nisamehe, nitaleta.
Hakuna.
na documents nani ako nazo?
Tamtumia. Siko na rafiki yangu Mama Emma.
Nani ako na document? Emma.
Nitamtafuta.
So bado mlikuwa mmepiga deal na mama Emma?
Tulikuwa na deal na Mama Emma.
Eh.
Nitamtafuta Mama
Eh.
Unapea mama ya document kama nani?
Emma.
Hmm?
Eh?
Yangu.
Hmm?
Rafiki yako utatoa kila kitu leo mam. Jikune kabisa. Tabia mbaya.
Mzaa unasema aje?
Alete pesa yangu.
Hmm?
Daktari unafanya kazi nzuri,
Mimi hata pesa yangu.
Atoe tu kila kitu sasa.
mama kwa tabia mbaya sana.
Hmm?
Alete pesa yangu.
Arudishe tu pesa, arudishe documents.
Nitatoa zote.
Mm.
Atoe zote.
Nitatoa zote basi.
Utatoa kila kitu?
Jikune kabisa
Zote, zote, zote.
Eh.
mpaka utoke ngozi.
Eh.
Zote, zote
Mm.
Jikune mama kwa tabia mbaya.
Mm?
nitatoa zote haki.
Daktari unasema aje?
Sasa yeye ndiye alichagua hii njia na mimi sina neno, si kumchagulia, alichagua jikune ndiye
Eh. Mm.
Hakuna msamaha.
atoe.
Mm?
Jikune.
Mm.
Daktari kazi nzuri sana.
Rudisha tu kila kitu basi. Wewe umetumia sana pia.
Alichagua jikune ndiye atoe hizo hela. Sasa mimi sina neno.
Mm.
Na si utoe, jikune.
Mm.
Yeye ndiye atakuwa ushuhuda kwa watu wengine ambao wana tabia kama yake.
Anasema aje? Mm. Anachukua hadi kichwa. Sasa
Ajikune kila mahali.
Nitatoa.
utaleta simu yako?
Mtoto wangu si unisaidie.
Usiniite mtoto wako.
Kuja unisaidie.
Wewe.
Oi.
Hebu jikune kabisa.
Eh?
Mwangalie, umezoea hapa kutuhangaisha. Jikune kabisa.
Mm.
Mtoto wangu.
Kazi ya daktari ndio ile ulikuwa unadharau daktari.
Mm? Unasema aje?
Yeah, alirudisha pesa.
Mm.
Daktari amefanya jambo mzuri sana na
Nitarudisha.
Mm.
daktari
Mm.
Zote.
nguvu zake unaona vile zinaonekana.
Mm.
Maana alidharau daktari na daktari amefanya kazi mzuri, pesa yote arudisha.
Mm. Mm.
Mama amekula hata pesa yangu.
Mm.
Ajikune kabisa.
Amefanya
Arudishe tu zote.
Mm?
Arudishe tu zote.
Mm. Mbona unanyanyasa familia yako madhe?
Oi, sikujua.
Eh?
Hawa ni wale wazazi wanamalizanga watoto wao hawa.
Sikujua maisha.
Mm?
Wakishinda hapa kusema watoto wawasaidie.
Huko eh. Huko kwa unajua nini?
Toa documents utoe pesa.
Hapana.
Mm.
Ati nawanyanyasa?
Mm.
Hapana.
Mm.
Mimi nilikuwa nataka maisha mzuri.
Tukikuacha sasa hivi.
Nimeona maisha mzuri sasa imedhiofika,
Maisha mzuri utaharibia watoto wako maisha.
Mm.
imedhiofika.
Mm.
Imeisha.
Mm.
Wewe jikune kabisa, hakuna cha kuisha, jikune.
Maisha mzuri.
Mm.
Hata Dubai siendi sasa.
Jikune.
Eh?
Jikune.
Sitaenda Dubai.
Jikune, tabia mbaya.
Sasa uende Dubai.
Sitaenda, sitaenda.
Sasa tukikuacha sasa hivi utaenda uleta document.
Nitaenda kuleta saa hii Mama
Utaenda kuja na huyo mama Emma hapa.
Pesa bado na pesa tunataka
Emma nitakuja naye.
Eh. Sawa. Simu iko wapi?
Nitakuja. Simu yangu iko wapi?
Eh. Eh.
jikune, acha kujifanya
Hata
Pesa iko kwa account?
ni kwenye simu iko.
acha nitafute simu.
Pesa ya Sally iko kwa account? Eh?
Pesa iko kwa account.
Eh. Sawa, toa simu.
Na
Mtoto wacha.
Sally kuja umshikie sweta.
uharakishe.
Naona
Simu ushiki masota zake, kanisha na huko.
Iko, wacha nitafute simu mtoto wangu.
Toa simu, iko wapi
tafuta simu utoe.
Ui, wacha ni kosa tu, goja, goja.
simu, tume pesa. Hey, daktari, kazi yako ni mzuri sana.
Gai, goja.
Jikune kabisa na utoe pesa na document wewe mama.
Mm.
Haki, nitakupea.
Nyinyi ni wale wazazi mnaharibia watoto wenu maisha.
Mm.
Nitakupea mtoto wangu.
Toa haraka na usiniite mtoto wako. Toa pesa na document. Harakisha.
Toa simu.
pesa toa simu utumane
Toa simu, iko wapi simu?
Toa simu.
pesa.
Hey.
Wacha nitoe.
Toa simu.
Jikune kabisa. Ulikuwa unadharau daktari.
Wacha nito.
Ehe, jikune kabisa mpaka
Si utoe simu basi.
Nitatoa.
utoke nguo.
Eh?
Ui, natoa.
Eh, toa, toa.
Ui.
Toa.
Toa simu, iko wapi?
Simu iko hapa. Iko hapa.
Na si utoe basi, na si utoe
Na si utoe.
Mimi
nini?
Hai.
sitashikia hii jacket, naweza chukua hata mimi.
Eh?
Daktari alidharau daktari, siwezi
Eh.
Huyu mama kwa
shikia hii jacket.
Eh.
Toa pesa ya wenyewe.
tabia mbaya sana.
Sawa.
Atoe pesa.
Mm?
Wacha.
Toa, toa simu.
Nitolee simu, nitolee.
Toa simu.
Mshikie, mshikie.
Iko hapa.
Mshikie atoe.
Msichana yake tu ndiye amepewa ruhusa na daktari kutoa simu.
Nitolee tu.
Hapa hakuna simu mami.
Mm.
Iko wapi simu?
Iko hapo, iko hapo, iko hapo.
Iko wapi?
Hebu shika masimu zako.
Huyu mtoto wangu.
Unlock, uweke kwa account umpe.
Mtoto wangu.
Mm.
Usiniite mtoto wako, mimi si mtoto wako.
Mm.
Shindo kuniambia hapa mtoto wako. Mimi si mtoto wako. Eka pina haraka.
Weka alafu utume. Umpe, weka kwa account.
Kuja hapa kunihangaisha. Wewe ni Mama aina gani? Jikune kabisa.
Unajua sasa hii mambo angekubali mapema haingefika hapo.
Mm. Mm. Mm.
Na watu kama hawa, hii tu ndio njia peke yake ambayo unaweza fanya
Mm.
Ukweli daktari.
Mm. Mm.
chochote chenye mlikuwa mnataka kwao
Mm.
Kama umeshindikana hiyo
kitoke, si ndio?
Daktari huwa anafanya kazi mzuri sana.
Mm.
ndio uweke hiyo
Amesaidia hapo. Unaona
Huyu mama ni
Umesaidia sana
sasa mama?
atoe pesa na atoe document.
because unajua sasa walikuwa wanasema ati mimi ndio
Gai.
Hakuna msamaha.
nimechukua.
Tuma pesa. Hey. Utajikuna utajua ujui leo.
Wewe toa simu ulete simu uweke alafu utume.
Jikune mpaka utoke ngozi.
Toa simu.
Jikune kabisa, toa simu. Iko wapi simu?
Simu ndio yeye ametoa.
Simu. Aya, fungua simu.
Kuja umshikie, unajua wewe ndio uko na command.
Fungua simu.
na wewe ndio uko na command, unaweza saidia yeye kutoa jacket.
Hebu fungua simu.
Toa jacket.
Na hizi majaketi zako za matakataka uwekanishe na huko.
Fungua.
Fungua hii simu.
Mtoto wangu aki.
Usiniite mtoto wako, fungua simu.
Aki mtoto wangu.
Hebu fungua hii simu, fungua simu.
Mtoto wangu. Nitafungua.
Mtoe jacket kwanza.
Ah.
Mtoe jacket. Mtoe jacket.
Usiniambukize hizo mavitu zako za ushetani. Hebu shika.
Mpe.
Shika.
Haya, unlock.
Shika uweke hapa pin. Hebu fungua hii simu.
Goja goja nitafungua.
Nakwambia leo utajua utajikuna mpaka utoke ngozi mama. Nyinyi ndio wazazi mnaharibia watoto wenu maisha. Hebu shika. Eka, fungua ya simu haraka.
Pole ni mama, ampeleke polepole ni mama, atume pesa.
Eh? Eh. So, ampeleke pole pole.
Ampeleke polepole. Ampeleke polepole.
Wacha weka nini wewe ni hawa.
Haya, kuja hapa.
Akawashie na huko.
Sali sali.
Utawasha mpaka. Sasa unajua sali sali.
Haya, kuja. Mpaka amesweat.
Paka nimesweat.
Director Tomo. Haya.
Ui nimesweat.
Unlock simu.
Fungua simu.
Unlock. Unlock.
Fungua simu. Fungua simu.
Unlock simu. Unlock simu. Unlock simu.
Fungua leta.
Hmm?
Wamama kama nyinyi mko na tabia mbaya sana.
Enda kwa account, enda kwa nini? Kwa account nini yako?
Eka, niweke akaunti ya kampuni.
Mm.
Shinda hapa ukitupotezea wakati unatuharibia maisha.
Patia msichana aweka account yake.
Fungua leta.
Mm.
What kind of a mother are you?
Weka account.
Kitambo ungefanya hivi tungefika hapa mama. Ushinde ukituhangaisha.
Mtoto wangu sorry.
Mm.
Ah, usiniite mtoto wako.
Nisamehe.
Mm.
Mama tamaa. Tamaa ya nini mama?
Nisamehe tu, nisamehe.
Mm?
Tamaa ya nini mama?
Mm. Hata wewe mzao umetumika vibaya, hujui.
Tamaa fisi.
Huyu mama huyu, hey.
Mimi hata mama amekula zangu.
Akona tabia mbaya sana. Sijaiona mama kama wewe. So greedy.
Daktari ulisema si disclose pesa, pesa yote iwekwe ndani, si ndio?
Wakati nimefanya kazi, pesa ambayo ataweka ndio pesa ambayo msichana anahitaji.
Jikune, jikune kabisa kwa tabia mbaya. Hakuna cha kukusamehea.
Oh.
Sasa kwa saa hii asikuwe na wasiwasi.
Mm.
Nisamehe.
Mm.
Asiseme pesa ambayo anaweka.
Mm.
Nisamehe.
Haina shida.
Nasamehewa nini?
Sawa. Umeweka account number?
Ndio inaweka kidogo.
Mm.
Huyu mama ako na tabia mbaya sana.
Mm. Alafu mpe aweke pin. Eh.
Wako na tabia mbaya.
Yeye ndiye anajua pesa yenye ataweka.
Hao ndo wazazi wanaharibia watoto wao maisha wakijifanya hapa.
Mm.
Hebu shika. Shika. Pesa yote ulitumiwa na Solo uweke ya kampuni.
Weka.
Shika.
Weka alafu uende ukuje na huyo mama ya hapa.
Ushinde hapo utajikuna mpaka ushangae na kuambia.
Alafu toa simu yako tuikae ready. Weka.
Niweke account.
Ameweka account.
Nishaweka account, weka account na pin.
Wewe weka pin, weka amount na pin.
Pesa.
Ai?
Pesa yote.
Pesa yote yenye ulitumiwa na Solo ya kampuni urudishe.
Mm.
Nimeweka my dear.
Greedy woman.
Weka yote.
Weka yote. Ufinye uconfirm.
Finya okay, ufinye okay. Weka kile kitu.
Hey, iko sawa.
Iko sawa?
Hey, iko sawa hii.
Aya, weka na simu yako.
Ndio hiyo niko.
Sasa yeye ndiye atakwambia kama utaacha kujikuna.
Ndio hii.
Kuja kuambie, kuja muongee naye.
Ui, mtoto wangu.
Kuja usimame hapa.
Acha kuleta mtoto wako mama, umenikasirisha sana.
Ui.
Jikune kune ndo.
Sasa unalia tena.
Sasa unalia nini?
Eh?
Sasa unalia nini? Eh? Alafu daktari, naomba tu after hii arudishe babangu pesa yake.
Yes.
Mm.
Aliuza shamba.
Huyu mama ako na tabia mbaya
Wacha
Hatuna kitu sahihi.
sana.
nimalize na hii.
Mm.
Alafu baada ya hapo tutaongea.
Mm.
Wacha kwanza nimalize na hii ya kwanza. Unajua mimi naenda step by step, niko na procedure yangu.
Sawa. Haya. Sawa.
Bwanako anakusaidia, watoto wanakusaidia, kampuni inakusaidia, lakini usaidiki juu ya tamaa, tamaa, tamaa itakumaliza
Ni kweli, ni kweli hiyo. Hiyo nimeacha.
Pesa imeingia.
mam.
Ui, ni kweli, ni kweli.
Pesa imeingia.
Ndo hii imeingia.
Ui, ni kweli.
Ndio hii message.
Ndo hii. Daktari, ndo hii imekuja.
Miaka yote yote.
So pesa iko sawa?
Sijabakisha kitu.
Bro, approximately ndio pesa ni kama ulikuwa unampea.
Pesa iko sawa.
Unajua amesema hataki kudisclose.
Wewe mami, una tabia gani surely?
Kai,
Sasa eh?
sitarudia.
Iko sawa.
Pesa mingi.
Ni pesa mingi, hata mimi nimeona ni pesa mingi sana.
Na hiyo alikuwa anataka kwenda kuharibu tu.
Mm.
Ungekubali kitambo tungemaliza hii maneno mpaka mam.
Mm. Sawa.
Mpatie simu.
So simu yako ndio hii, kuja ongea na daktari alafu utaambiwa aache kujikuna, aenda akuje na maema.
Sitarudia.
Wakuje na yeye hapa walete hizo documents zingine, logbook nini, si ndio? Yeah?
Na hiyo tabia mama uache.
Tutaenda.
Mm.
Nitamleta haraka sana.
Mm.
Uache kuhangaisha watoto wako.
Mzae angalia huku please. Sawa, nimekata, nitakati tu ni kuelekeza. Uangalie, kuacha kuangalia huku.
Niende nimwambie sasa ache kujikuna.
Sasa utamwambia aje kuchukua na aende. Ambia daktari asante nimepata pesa yangu, ndio umwambie aende.
Oh, alafu ndo ni oh.
1 2 3. Endelea. Endelea tu kidogo ndio uende, utatoka kwa set.
Jikune kabisa, hiyo ni tabia ambayo uko nayo.
Mm.
Daktari.
Yes.
Aki daktari, nimefurahia. Pesa imerudi kabisa vile ilikuwa.
Mm.
Aki mimi sijui nitafanya nini kushukuru daktari, but I'm so grateful kila kitu umefanya.
Mm.
Nashukuru sana daktari.
Mm.
Kila kitu itakuwa sawa. Nimekuahidi step by step.
Mm.
Sasa baada ya hapa
Sasa
Mm.
documents zikuje.
documents ndo zimebaki sasa.
Mm. Mm.
Mam, Hebu acha kujikuna.
Mm.
Na umekuwa ukinihangaisha, acha kuhangaisha watoto wako hivyo. Unasikia?
Mm. Mm.
That's bad.
Mm.
Sitarudia mtoto wangu.
Documents sasa.
Mm.
Documents ziko wapi?
Mm. Enda enda.
Siko na mama Ema.
Zitakuja aje, zitajileta, ziko na miguu.
Mm.
Nitapigia mama Ema akuje, nitamtafuta mama Ema.
Mutafute
Aende amlete saa hii, aende amkuje na yeye.
Mm? Aya, enda mkuje naye.
Tunaenda tukuje na yeye saa hii.
Chukua jaketi yako. Enda mkuje naye.
Saa hii, saa hii.
Enda.
Saa hii.
Na ujue usiporudi mama, daktari yako hapa, utajirudisha hapa peke yako.
Eh?
Hawezi toroka.
Sitaki kukuna tena, sitaki kujikuna.
Haya.
Sitaki.
Mm.
Enda huyo mama, tunataka documents.
Na wewe toroka.
Hawezi toroka.
Mm.
Hiyo ni tabia mbaya.
Sasa mtoto wangu,
Yes, daktari.
Mm.
watu kama hawa, hii tu ndio njia peke yake ambayo unaweza watibu.
Mm.
Tumejaribu njia zote, hataki, hata anasema si ako nazo, mpaka anatukana watu.
Sasa usikuwe na wasiwasi, vile tulikuwa tumeongea mara ya kwanza, kila kitu ambacho ni chako kitakuja, sawa sawa.
Sawa daktari.
Wacha alete, na baada ya hapo tutaongea mengi. Najua kuna mambo mengi ambayo imekuwa ikikusumbua hata kwa kazi, lakini tutasaidiana, sawa sawa.
Kabisa. Sawa daktari, nimeshukuru sana kwa yote umefanya leo.
Aya.
Mtoto wangu, hii ndio sasa ndio kazi ambayo tulipewa.
Mm. Mm. Mlipewa na Mungu mfanye hiyo kazi.
Ndio kazi ambayo sasa tukifanya hivi, mbinguni wanaweka tick, wana mark register.
Mm. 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 So mzae umesikia pia utasaidika, sawa?
Daktari amefanya kazi mzuri sana na mimi nataka pesa zangu zirudi, ili hata nataka familia yangu Solomon, hata
Mm. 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 Mm.
Na uache kupenda mabibi za wenyewe.
pesa.
Usaidie bibi yako kwa hospitali.
Sawa, daktari.
Tutasaidiana, haina shida.
Mm, sawa.
Baada ya hapa tutaona vile tutasaidiana mzee.
Mm. Sawa.
Uzuri ni kwamba nimeona pia roho yako si mbaya.
Mm.
Tutakuja tutaongea zaidi.
Mm.
Mahali kuna makosa tutarekebishana.
Haya.
Nimeshukuru sana.